Leo nimekukamata, yaani kaka mzima tunaheshimiana, kumbe ndo tabia yako ya kujisaidia vichakani. Hata si kweli, mie nilikuwa na winda ndege. Nyo, au ndege unawinda na macho, manati yako wapi? Manati hapana, mie nawinda na mawe. Mawe hayo kwio, aibu libaba lizima unajisaidia msituni, na leo lazima niende ngakutangaze mtaani.
Photo.
Na huo upara uliokuwa nao, mi nikajua labda ni jiwe, kumbe ni mtu ananichungulia.
This man.
Hebu toka hapa mtaani, vyoo kibao umeshindwa kujisaidia, unakuja kujisaidia polini kama mwanajeshi wa vita vya majimaji. Na hizi stori zitasambaa mtaa mzima leo, upo? Pole sana mjukuu wangu, unaendeleaje kwa sasa? Babu, mie kichwa bado chaniuma. Pole sana, utapona, ila si umepewa dawa na daktari? Ndiyo, dawa mie nimepewa, ila sikuzinywa. Kwa nini hukunywa? Na hivi vidonge vilivyotupwatupwa chini hapa ni vya nini? Mie ndo nilovitupa.
Photo.
Sasa vidonge watupa vya nini? Maana hii ndo dawa, ukinywa wapona. Mie naumwa kichwa, wanipa vidonge nimeze tumboni. Sasa vidonge vya kichwa tumboni vyenda kufanya nini?
This man.
Halala, ngoja nikamwambie daktari akupe vidonge vingine vya kichwa na dozi nyingine ya akili. We kaka, nikusaidie nini? Mbona umeingia leba? Samahani, mie nimekuja kuuliza kama kuna huduma ya kujifungua.
Photo.
Huduma ya kujifungua ipo ndiyo, ila wewe huruhusiwi kuingia humu ndani, ungeulizia huko huko nje. Ah, na mie nimeingia huku kwa sababu nimekuja kujifungua.
This man.
Hivi we kaka mzima kweli? Mi nahisi wewe una matatizo ya akili. Wanaojifungua huku ni mama wajawazito. Hasa wewe una mimba wewe hadi uje kujifungua.
Are very stupid.
Hapana dada, wewe hujanielewa. Mi nimekuja kujifungua msuli huu hapa nilovaa, sio mimba. We kaka, embo ondoka. Huo msuli unaweza ukaenda kujifungulia hata nyumbani kwako.